Aliyekuwa mpenzi wa mwanariadha wa Uganda Rebecca Cheptegei, ambaye anadaiwa kumuua kwa kummwagia petroli na kumchoma moto, amefariki kutokana na kuungua wakati wa shambulio hilo, hospitali ya Kenya aliyokuwa akipatiwa matibabu ilisema siku ya Jumanne. Cheptegei mwenye umri wa miaka 33, ambaye alishiriki katika mbio za marathon katika michezo ya Olimpiki ya Paris, aliungua zaidi ya asilimia 75 ya mwili wake katika shambulio la Septemba 1 na alifariki siku 4 baadaye. Mpenzi wake wa zamani Dickson Ndiema Maragach alifariki saa 1:50 usiku kwa saa za nyumbani siku ya Jumatatu, alisema Daniel Langat, msemaji katika hospitali ya kufundisha na rufaa ya Moi huko Eldoret, magharibi mwa Kenya, ambapo Cheptegei pia alitibiwa na kufariki. Dickson Ndiema alimvizia mwanariadha huyo wa mbio za marathon alipokuwa akirejea nyumbani kutoka kanisani zaidi ya wiki moja iliyopita, kisha kumwagia petroli na kumchoma moto. Wasimamizi wa eneo hilo walisema wawili hao wamekuwa katika mzozo kuhusu kipande kidogo cha ardhi kaskazini magharibi mwa Kenya, ambapo Cheptegei aliishi na kupata mafunzo. Majirani walisema kwamba walisikia mayowe kabla ya Cheptegei kuja mbio kuelekea kwao huku akipiga kelele za kuomba msaada. Ndiema alipaswa kushtakiwa huku polisi wakisema wanachukulia kifo cha Cheptegei kama mauaji, huku mpenzi wake wa zamani akitajwa kuwa mshukiwa mkuu. Wote wawili walilazwa katika hospitali ya Moi kabla ya vifo vyao. Mwanariadha huyu wa Olympian mwenye umri wa miaka 33 alikuwa mwanariadha wa tatu kuuawa nchini Kenya katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, ambapo washirika wa karibu walitajwa kuwa washukiwa wakuu na polisi. Mnamo mwaka 2021, mshikiliaji wa rekodi ya dunia Agnes Tirop aliuawa kwa kuchomwa kisu na miezi 6 baadaye Damaris Mutua alinyongwa. Cheptegei alizaliwa upande wa Kenya kwenye mpaka wa Kenya na Uganda, lakini alichagua kuvuka na kuiwakilisha Uganda ili kukimbiza ndoto yake ya riadha wakati hakupata mafanikio nchini Kenya. Alipoanza kugombea, alijiunga na jeshi la ulinzi la watu wa Uganda mnamo mwaka 2008 na hadi akapata cheo. Kazi yake ni pamoja na kushiriki katika Olympic ya Paris ya mwaka huu. Ingawa aliibuka mshindi wa 44 katika mbio za marathon, watu wa eneo la nyumbani kwake walimuita bingwa. Cheptegei anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumamosi nyumbani kwa baba yake huko Bukwo nchini Uganda. Mashambulizi dhidi ya wanawake yamekuwa wasiwasi mkubwa nchini Kenya mnamo mwaka 2022. Angalau asilimia 34 ya wanawake walisema walipitia ukatili wa kimwili kulingana na utafiti wa kitaifa. Hizi ni ripoti kimataifa. Mimi ni Godfrey Ringo.